Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wakati mwingine, wasaa mwingine tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale au kupeana yale madini ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, sasa masuala mazima ya kimichezo kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo itafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 na kufungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka kesho, yani mwaka 2025. Young Africans ambao ni mabingwa watetezi wa NBC Premier League wa ligi kuu ya Tanzania bara wapo speed kweli kweli na kasi kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wana performance kubwa, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wana kiwango kikubwa kweli kweli na kuja kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea dirisha dogo la usajili. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu, lakini pia kushare video hii na kucomment kwenye video hii. Bwana Engineer Hersi Said, rais wa Dar es Salaam Young Africans, yupo kasi kweli kweli na yupo speed kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha anasajili wachezaji ambao wana performance kubwa, ambao wana kiwango kikubwa na wana umri mdogo, kuhakikisha wanakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Baada ya Young Africans kukamilisha dili la Israel Patrick Mwenda, mchezaji ambaye ni kama kilaka, mchezaji ambaye anacheza nafasi nyingi au namba nyingi akiwa uwanjani, lakini pia kukamilisha dili la Kevin Nashon. Sasa Young Africans imekwea pipa kwa spidi ya hali ya juu, yani kwa kasi ya hali ya juu kuhakikisha wanasajili mchezaji huyu ambaye anaitwa Osete kutoka Congo Brazzaville, ambaye huyu pengine anatajwa kuwa mrithi wa Dr. Khalid Aucho kutokana na mchezaji huyo Dr. Khalid Aucho, kadri siku zinavyozidi kwenda majeraha yanazidi kumwandama, kiwango kinazidi kushuka, of course, na pumzi inazidi kushuka, uzito unazidi kuongezeka, na Dr. Khalid Aucho mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, yani baada ya msimu huu kumalizika, basi mkataba wa Dr. Khalid Aucho unaweza kumalizika. Na siku chache zilizopita Dr. Khalid Aucho aliweza kuzungumza na chombo cha habari nchini Uganda. Alizungumza kwamba pengine huenda ukawa ni msimu wake wa mwisho kabisa akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Young Africans ipo speed na kasi kweli kweli kuhakikisha inatafuta mchezaji ambaye anaweza akaja kulisi au kuziba lile pengo la Dr. Khalid Aucho. Taarifa zinasema kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutoka nchini Tanzania imetuma ofa ya dola 150,000 ambayo ni sawa na milioni 391 fedha za Kitanzania, lakini pia kwa FC Saint Eloi Lupopo kutoka DRC ya Congo ili kupata huduma ya kiungo wa ulinzi Harvey Osete ambaye ana umri wa miaka 25 ili aje kuongeza nguvu au aweze kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini pia timu yenyewe hiyo Saint Eloi Lupopo wanataka dola 175,000 ambayo ni sawa na milioni 456 kwa fedha za Kitanzania ili kumwachia kiungo huyo akajiunge na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa tarehe 15 mwezi huu wa 12 na kufungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza 2025. Lakini pia kiungo wa ulinzi Hervé Osete amebakiza mkataba wa miezi 6 na Saint Eloi Lupopo. Lakini nikwambie tu kwamba Young Africans mpaka hivi sasa hawajabisha au hawajakataa ofa au hawajakataa pesa hiyo ambayo Saint Eloi wameweza kuiweka ambayo ni dola 175,000 ambayo ni sawa na milioni 456 juu ya kumwachia mwamba huyo kutua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans hawajakataa ofa hiyo baada ya timu hiyo kuzungumza au baada ya uongozi huo kuzungumza au kuweka dau hilo. Basi Young Africans wamesubiria baada ya mchezo hapo kesho dhidi ya TP Mazembe waweze kuzungumza tena na kuweka wazi juu ya mwamba huyo kutua katika viunga Vya wananchi Young Africans. Mwamba huyo ambaye ndiye mchezaji tegemezi kabisa katika kikosi au katika timu ya taifa ya Congo Brazzaville, na amekuwa na performance kubwa, amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli katika timu ya taifa, lakini pia katika timu yake ya Saint Eloi Lupopo kutoka DRC ya Congo. Saint Eloi Lupopo ambayo inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo. Mwamba huyu ni raia wa Congo Brazzaville na sio DRC ya Congo, ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini taarifa zinaeleza kwamba mwamba huyo usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo, ameweza kukwea pipa au ameweza kukwea ndege kutua Tanzania kuhakikisha wanaweka mambo sawa, kuhakikisha wanaweka mambo vizuri kabisa, na mwamba huyo kutambulishwa rasmi au kutinga uzi wa wananchi au kutinga uzi wa Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linategemewa kufunguliwa tarehe 15 mwezi huu wa 12. Siku chache tu zimesalia, na mambo huyo na dirisha hilo la usajili itafunguliwa siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 12. Na mambo huyo atawekwa wazi kama ni kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Na nikwambie tu kwamba, narudia tu kwamba mwamba huyo muda wowote kuanzia hivi sasa tunaweza kumsikia tayari yupo viunga vya wananchi, kutokana na Young Africans kuwekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha wanapata huduma yake kutokana na performance kubwa sana ambayo anaionyesha akiwa uwanjani. Na sio Young Africans basi na Simba Sport Club, msimu wa joto au msimu wa dirisha kubwa la usajili walituma ofa ya kumuhitaji mwamba huyo, lakini Simba hawakulitilia maanani, wakaamua kuachana na dili hilo na kukwea katika au na kwenda katika dili lingine na kumchukua Debora Fernandes Mavambo. Sasa Young Africans ipo kasi, ipo spidi kuhakikisha inanasa saini yake kutokana na kiwango kikubwa ambacho anazidi, ambacho amekionyesha au amekuwa akikionyesha akiwa uwanjani, hasa akiwa na timu yake au akiwa na timu ya taifa ya Congo Brazzaville, lakini pia na timu yake ya Saint Eloi Lupopo. Na nikwambie tu kwamba mwamba huyo kwa picha ambayo unaitazama hii hapa ni kwamba mwamba huyo yupo usiku wa leo ametua Dar es Salaam akitokea DRC ya Congo kuhakikisha anatua katika viunga vya wananchi na kuzungumza au na kuweka mambo sawa, ambapo imetumwa ofa kama nilivyokuambia hapo awali kwamba dola 150,000 ambayo ni sawa na milioni 391 kwa Saint Eloi Lupopo, lakini pia kupata huduma ya kiungo mlinzi au kiungo wa ulinzi Heavy Oseta ambaye ana umri wa miaka 25. Na mwamba huyo hapa kama unavyomtazama, kama unavyomuona, na Saint Eloi Lupopo anataka dola 175,000 ambayo ni sawa na milioni 456 kwa fedha za Kitanzania ili kumwachia kiungo huyo akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Mwamba ambaye na umri wa miaka 25. Young Africans wapo kasi kweli kweli kuhakikisha wanapata huduma yake, kuhakikisha wanapata saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili. Na nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa asilimia 88 Young Africans kupata huduma yake. Na nikwambie kaa karibu na chaneli yetu au kaa chonjo na chaneli yetu ili uweze kupata taarifa ambazo zinazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Engineer Hersi Said ambaye amepania kweli kweli kuhakikisha anarejesha ile furaha ya wananchi ambayo imepotea ghafla kwa kipindi hiki cha msimu 2024-25. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi au nikombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.